وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa ni wenye kunyanyua hatua zetu mpaka hapa. Yatosha kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi wametamani kufika sehemu kama hii, lakini kwa uwezo wa Allah haikuwezekana, na ni kwa sababu Allah ana mapenzi na wao, na mapenzi ya Allah yamekwenda kudhihiri juu yao, kwa sababu kuna baadhi ni wagonjwa wako vitandani, na kuna baadhi hivi sasa wanatayarishwa kwenda kuzikwa. Yote haya ni Allah, ama Allah anaonyesha mapenzi juu ya watu kama hawa. Leo tutakwenda kueleza baadhi ya mambo, na mambo haya tutakwenda kueleza mambo ambayo Allah amekwenda kukemea watu kuyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na mambo kama haya ni mambo ambayo Allah ameyakemea ndani ya mwezi wa Ramadhani, na vile vile mambo kama haya Allah amekwenda kuyakemea baada ya mwezi wa Ramadhani. Na mambo haya ameyakataza kwa waja wake, na ikiwa ni kwa waja wake hasa wale ambao kwamba wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanafuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kila ambaye amepiga shahada na ikawa amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na anafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyu yeye anajua ni Muislamu na ni kitu gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anakitaka, ni kitu gani ambacho kwamba Allah anataka yeye akitekeleze ama akifanye, na ni kitu gani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki mtu kama huyu kukifanya. Ina maana Muislamu anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima yani ajue yale mambo ambayo yafaa yeye kuyafanya. Na ndio maana asema Mola ile mipaka yake ambayo kwamba ameweka, asema wa tilka hududullah fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala taqrabuha, ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala musiikaribie. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia usifanye jambo lolote, ina maana tayari Mola kashaukataza wewe kufika sehemu kama ile ni haramu, na ukifika ina maana umekengeuka. Kukengeuka maana yake umeenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ikiwa utaenda kinyume una hukumu gani? Ama una nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ama Allah amekuandalia nini wakati utakapokutana na yeye? Mfano, na ndio mada yangu ambayo kwamba nitakwenda kueleza. Jana Ustadh Abdallah ameanza mada, lakini ilikuwa si wakati wake kueleza. Nikamwambia leo mimi nitarejelea, nitaendelea nayo. Hasa mwezi wa Ramadhani unaingia, wale ambao wana vimada, tunaposema vimada, yani ni mwanaume Kuwa na mwanamke ambaye si halali kwake yeye, na amempangishia nyumba, na ni mtu anamvisha, na ni mtu ambaye kwamba anampatia chakula. Je, huyu ambaye kwamba hakumuoa mwanamke kama huyu, halafu anampatia pesa, anampatia chakula, anampatia mavazi, na mwezi wa Ramadhani unakuja, na huyu huyu mwanamke atampikia huyu bwana ambaye hajamuoa, je, ana hukumu gani mtu kama huyu? Ama barubaru ambaye hajaoa, halafu yeye anafuatana na mwanamke, dini inasemaje? Hukumu ya dini ni ipi kwa huyo ambaye kwamba hajaoa, mwanaume na mwanamke ambaye hajaolewa, hukumu yake ni ipi? Je, hukumu ya Allah tunaitekeleza? Na kama hatuitekelezi, je, tutakwenda kutekelezewa wapi? Ama hukumu hii itasimama sehemu gani? Ukiangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutupangia mambo ambayo kwamba ni mazuri sana, na ndio maana Mola anasema azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Tutaanza aya hiyo kidogo, alafu tuendelee nayo. Mola Subhanahu wa Ta'ala alieleza wazinifu hapa, alieleza watu ambao kwamba wanaenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuzini, kabla ya mwanaume hajazini na wala kabla ya mwanamke hajafanya machafu kama haya, kitakachopita katikati ya wawili hawa, kitu cha kwanza ni urongo. Urongo ndio kitu ambacho kwamba kitapita katikati ya watu kama hawa mpaka wakaenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maisha ambayo tuko duniani, yatakikaniwa muumini ama Muislamu ajipambe na sifa ya ukweli. Na mwanaume anapojipamba na sifa ya ukweli, mwanaume ama mwanamke anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema nini kwa yule ambaye kwamba atajipamba na sifa ya ukweli? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza hadithi ikapokelewa na Abdullah ibn Mas'ud, akasema kwamba annahu qala, hakika Mtume amesema, inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli waongoza katika mazuri ama katika mema. Ila albirri, katika mema ama katika mazuri, katika mazuri. Yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujipamba na sifa ya ukweli, ule ukweli unamgeukia yule mtu, unampamba mtu kama yule, anakuwa ni mkweli ajabu. Chochote anachokizungumza watu watamsikiliza, na atakachokisema watasema huyu amesema ukweli, kwa sababu ametoa maneno yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola amekwenda kufurahia kwa yale maneno ambayo amekwenda kuyatoa mtu kama huyu. Na mada yangu leo itakwenda kuchanganya sehemu mbili. Hakika ukweli hupeleka katika mazuri, si ndio? Wa innal birra, na hakika ubora, yahdi ila aljanna, ama hakika ukweli yahdi ila aljanna, waongoza kwenda katika nini? Pepo. Yeyote ambaye atajipamba na sifa ya ukweli, basi ule ukweli utampelekea mtu kama huyu mpaka peponi. Yaani wewe ule ukweli ambao kwamba waeleza, ule ukweli utakuvuta wewe kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila unachokizungumza ni ukweli, basi ule ukweli utakupelekea kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduqu, atasema ukweli, hata yakuna siddiqan, mpaka aandikiwe mtu huyu kuwa ama awe mtu huyu kuwa yeye ni mkweli sana, Kila anachokizungumza watu wanamwambia sadaqta, ukweli aliyoutumia Sayyiduna Abi Bakr kumsadikisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo anapotajwa tunasema radhiyallahu anhu. Cheo hichi amepewa na Allah kwa sababu ya kumsadikisha Mtume, kwa sababu ya kusema ukweli, na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kumpatia cheo kama hichi. Na si kila mtu ambaye huwa na sifa kama hii. Kuna ukweli ukizungumza, huu ukweli ni kwamba unakuwa ni ukweli kweli. Mfano leo tutakapoulizana hapa msikitini, ni wanaume wangapi ambao wakati walipotaka kuoa wamesema ukweli juu ya wake ambao kwamba wanataka kuoa? Ukiangalia katika maneno 1000, yawezekana katika maneno 800 ni urongo, lakini maneno 200 ni ukweli. Na kuna urongo ambao utakupelekea upate thawabu, na kuna urongo utakupelekea wewe upate nini? Dhambi. Kwa sababu katika urongo kumegawanyika njia mbili. Urongo umegawanyika njia mbili, kuna urongo wa thawabu na kuna urongo wa dhambi. Na kama kuna kusengenya, ukisengenya utapata dhambi, na kuna njia ukisengenya vile vile unapata thawabu. Muislamu atakana ajue mambo kama haya. Sasa mtu atasema ukweli mpaka huyu bwana kuandikwe kwake yeye ya kuwa huyu mtu ni mkweli. Chochote unachokisema mbele ya watu, watu wanasema sadakta, umesema ukweli, wewe si mrongo, wewe ni mkweli. Ina maana watu wanafanya kile ambacho kwamba umekwenda kukisema. Huyo ni mtu ambaye kwamba amekwenda kusema ukweli. Akasema katika upande wa urongo, Mtume anasema kwamba wa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, na hakika urongo hupelekea kwenda katika maovu. Urongo unampelekea mtu kwenda katika nini? Maovu. Wewe leo unakesha na kudanganya watu, unasema kuna kadhaa wa kadhaa, watu wakija kiangalia, kumbe umewadanganya. Leo wewe umekwenda kufitinisha watu, watu wanapigana kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno yako. Na urongo kama huu ndio ambao kwamba hutumiwa kwa wanaume, hutumiwa wanaume kuambia wanawake, mabibi ambao kwamba tumewaoa ndani ya majumba, tumewadanganya baadhi ya mambo, lakini kule kudanganya tumewadanganya kwa urongo wenye thawabu, kwa sababu umekwenda kumdanganya, umekwenda kumwambia maneno ya urongo, lakini nia yako na lengo lako ni kumchukua yule msichana umweke ndani ya nyumba, tena ufunge naye ndoa, umweke wapi? Ndani ya nyumba. Kwa sababu kwa hiyo ule urongo uliozungumza ina maana haukupata dhambi, kwa sababu ulichokisema umemdanganya, mimi nitakupatia kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, lakini lengo lako ni kumvuta, halafu umemleta hapa ndani ya nyumba. Ina maana kule nje umemdanganya, lakini kule kumdanganya kumegeuka, yale maneno uliyozungumza kumdanganya umemleta nyumbani. Na ndio maana yule mmoja alipoolewa, anamwambia bwanangu, wakati ni tulipokuwa kabla hujanioa ilikuwa ukiniletea zawadi, ukiniletea simu, ilikuwa ukiniletea kadhaa wa kadhaa bwanangu, lakini kwa nini baada ya kunioa yale yote ambayo kwamba umekwenda kuniahidi hakuna? Akamuuliza, ushasikia wapi samaki akivuliwa tena hutuliwa nini? Chambo. Ina maana nimetia chambo kwenye ndoano nikarusha kwenye maji, lengo langu ni kuvua nani? Samaki. Na nilipomtoa mimi lengo langu lilikuwa ni samaki, nimemvuta, nimemchukua yule samaki. Sasa vipi tena nitamchukua tena nimrushe ndani ya maji wakati mimi na uhitaji na yule samaki? Kwa hiyo kule nje nilikuletea simu, nimekudanganya danganya mpaka umekubali. Nilipokuosha kwa mke wangu, sasa uko chini ya sheria. Mke wangu tuliyofanya kule nje ilikuwa na kuvuta sahihi, hapa nyumbani ni kupanga tu. Kuna mambo mengine nitakufanyia, kuna mambo ambayo kwamba ikiwa sitokufanyia wakati ule usinilaumu kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo asema kwamba Mtume anasema wa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Yani ule urongo unavuta kwenda katika nini? Katika moto. Ikiwa wewe ni mtu mwenye kudanganya sana, kuna urongo ukizungumza mwisho wake unakupelekea mpaka unaingia motoni.
Na ukiingia motoni kule hakuna atakayekusaidia, na aliyetoa amri ya wewe kuingia motoni ni nani? Ni Allah. Kwa nini? Kwa sababu wewe umedanganya duniani, unachokisema hautimizi. Sasa ndio unaingia wapi? Leo uko na kimada, unampatia chakula kila kitu, unamwambia mimi nitakuoa. Yule mwanamke anaenda, utanioa nini? Nitakuoa, lakini unampelekea chakula, unampelekea mavazi. Sasa utanioa lini? Nitakuoa, subiri, napanga panga mambo. Yaani unapanga panga mambo, lakini yule mwanamke unampelekea chakula, unampelekea mavazi, unamlipia kodi pale nyumbani, kila kitu. Mwanamke kuuliza kumuona, subiri nitakuoa, mpaka lini? Je, ikiwa ni kusubiri unampatia chakula na mavazi na haujamuoa, si mke wako, wakati ule akikupikia na mkifanya chochote, lengo lako umempatia kwa sababu wewe kuna lengo, unaandikiwa dhambi. Sasa mtu kama yule katika Uislamu ana hukumu gani? Tutakuja kueleza. Ndio anasema kwamba wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, na hakika mtu atasema urongo sana mpaka kuandika ama aandikiwe mtu huyu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa mtu huyu ni mrongo sana. Na ndio maana unaweza ukasimama mbele ya watu ukizungumza chochote, watu watasema au jamani mrongo huyo, hata kama usema ukweli, lakini watu husema ni mrongo, kwa sababu umejipa maana sifa ya urongo mpaka watu wamekupitisha, wamekupatia cheti, wamekupatia nini, kwamba wewe ni mrongo sana. Hata ukisema ukweli watasema, utasema jamaa kuna kadhaa wa kadhaa, tushakuzoea. Kumbe lile jambo linakuja kwa sababu umejipamba na sifa ya nini? Ya urongo, umedanganya sana. Mu'min, Muislamu anayemjua Allah ajipambe na sifa ya ukweli. Ukijipamba na sifa ya ukweli utaokoka, hata kama sehemu kuna mitihani kwako, Allah atakuokoa. Na katika mambo aliyokataza Mtume kwa mu'min ni kusema urongo. Urongo ni kitu ambacho kwamba Mtume amekwenda kukataza, akasema mu'min hawezi kusema nini? Urongo. Ina maana wewe kama wasema urongo, wewe si nani? Si mu'min. Kwa hiyo ni makemeo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeona niguse aya kama hii, mwezi wa Ramadhani, yani urongo umekatazwa kabla ya mwezi wa Ramadhani, na utakapokuja mwezi wa Ramadhani vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala fanya nini? Amekwenda kukemea. Je, mwenye kusema urongo? Je, mwenye kuzini ndani ya mwezi wa Ramadhani? Yule ambaye kwamba atazini kabla ya mwezi wa Ramadhani ana hukumu gani? Sasa tutakuja kueleza hukumu za Uislamu kwa mtu ambaye atakwenda kufanya zinaa nje ya mwezi wa Ramadhani na ndani ya mwezi wa Ramadhani na baada ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani uko mbele yetu, ni wiki moja tu, ni Ijumaa hii. Hiyo Ijumaa nyingine tunamaliza, Ijumaa ya tatu itakuwa tuko ndani ya nini? Ya Ramadhani. Aya ya kwanza ambayo nimesoma ndio naendelea mada ya pili. Nimesoma hiyo hadithi tu kueleza wanaume kile wanachokisema, kuambia dada zetu wa kike wakitimize iwe ni ukweli, na wasiwadanganye kwa maneno matamu ili watimize wanachokitaka. Wanapotimiza kuna hukumu katika Uislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema, qala ta'ala, azaniyatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, Mola anatoa hukumu yake, anasema mtakapowapata hawa watu wamekwenda kuzini, wapigeni kila mmoja kutokamana na hawa wawili mboko ngapi? 100, bakora 100. Wapigeni bakora ngapi? 100. Hawa ikiwa ni mzinifu wa kike, ikiwa ni mzinifu wa kiume, mtakapowapata nje ya mwezi wa Ramadhani wakule bakora 100. Hawa ni kwa watu ambao kwamba na bakora zinampata mtu ambaye hajaoa na zinampata mtu ambaye kwamba ameoa, lakini huyu aliyeoa kuna kitu kimeongezwa, tutakuja kueleza mbele. Kwa hiyo kama kuna barobaro wa kiume amekwenda kushikwa na mwanamke wa mtu, yule mwanamke hajamuoa na huyu mwanaume hajamuoa yule mwanamke, mkiwapata, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kila mmoja kutokamana na hao wawili mwapige bakora ngapi? Bakora 100.
Na mambo kama haya. Na leo ndio fikra za kina mama sahihi. Hata ukiangalia wakati mwingine sisi huongea ni katika maongezi tu tunazungumza, tulipopiga picha kule kwetu kule na huku kwenu, tumeona kidogo kuna utofauti kwa upande wa kina mama. Kule kwetu haswa mwanamke anapotaka kuolewa huwa anatafuta ile stara, kuolewa yeye astirike kama mwanamke, na anajua ni jamani la dini. Na anapoolewa, kuna baadhi ya wanawake kule kwetu wanatafuta kutoka ndani ya ndoa, ni kwa sababu sheria za Allah hawazitaki. Kama vipi? Mwanaume akioa mwanamke akikaa naye akiongeza mke wa pili, kuna baadhi ya wanawake wanakimbia kwenda kwao, wanaona kama ambaye sasa umeoa mke wa pili, hapo kuna matatizo. Kwa hiyo kule kuna mambo ambayo kama tunajua. Tulipokuja upande huu tumeona kina mama wengi wanapigana kuachwa, na wanatafuta mume, wanatafuta wale waume ambao kwamba sana wana uwezo, wanatafuta mtu ambaye kwamba ana uwezo. Wakati watakapokaa ikitokea kuachana, sasa utaona kila siku mnapelekana mbio, kila siku mnapelekana mbio, kwa sababu wakati yeye alipokuwa ataka kuolewa ni kwamba ametafuta mwenye pesa. Sasa mwenye pesa, wakati mwanamke kama huyu amekufuata, unapotaka kuwa na yeye, kitu cha kwanza tafuta sheria ya Uislamu inasema nini. Usikubali mwanamke huyu kabla haujamuoa ukaanza kumfanyia mambo kama haya. Wewe unampangishia nyumba, unampatia mavazi, kila kitu, na kuna baadhi ya watu hawajali. Kubali, tumia pesa yako, muoe yule mwanamke. Anapokupikia ndani ya nyumba kuna thawabu, lakini endapo utakwenda kukubali na mfanye jambo la kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakora 100 kwako wewe ambaye kwamba umekwenda kuoa, halafu kuna kitu kingine tutakwenda kukiongeza. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kukemea tofauti ya kule na huku, tumeona tofauti ni hiyo, na ndio maana Mola anasema azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafa fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Na ni kwamba wala isiwachukueni nyinyi huruma kwa ajili ya wawili hao katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba nyinyi mwaonea huruma kwamba mmempata huyu ni mtoto wa fulani na huyu ni mtoto wa fulani. Sasa zile huruma zimeingia, jamani, tumwache huyu. Hapana, hiyo ni mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiyetekeleza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ana adhabu. Hakuna kusema huyu mtoto ametoka familia fulani, mtoto huyu ametoka familia fulani. Mwida mmekwenda kuwapata, wamekwenda kufanya zinaa, wamekwenda kwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Msimamishe hadi kwa wao, muwapige bakora 100 kila mmoja, mwanaume ale bakora 100 na mwanamke ale bakora 100. Wale ambao kwamba hawajakwenda kuoana, watu kama hawa wapigwe bakora 100. Na Mola anasema msiwe na huruma kwa ajili yao, kwa hawa wawili hao, kwamba kuna huruma, atekelezeni ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah kashaamrisha mwapige bakora ngapi? 100. Tekelezeni bakora. Halafu hizo bakora wapigwe na wanaume ambao kwamba wana nguvu, mabarubaru ambao kwamba wana nguvu, na hakuna huruma hapo, ni watu wawachape kama namna inavyotakikaniwa, kwa sababu ni hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, asiyesimamishiwa hadi ama asiyepigwa bakora 100 hapa duniani atapata wapi? Hapa duniani hawakupigwa 100, ina maana ile mipaka ya Allah hamkutekeleza. Kwa hiyo hiyo mipaka mtapata wapi? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisimama pale Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna kitu ambacho kwamba yeye atakwenda kufanya, na Mola anasema fanyeni hayo mambo in kuntum tu'minuna billahi, ikiwa nyinyi mnamwamini nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na ikiwa mnaamini siku ya mwisho. Halafu akasema waliyashhad adhabahuma taifa, na adhabu hiyo wakati mnapoadhibu nyinyi washuhudie pote ama watu minal mu'minina, kutokamana na waumini, wakati mnaposimamisha hadi kuwapiga bakora, yani mshuhudishe, ama watu hawa wanapopigwa watu washuhudie namna wanavyo. Kwa nini bakora? Kwa sababu itakuwa ni funzo kwa kila mtu, Yani wawekwe hadharani hawa watu wapigwe nini? Bakora 100, kila mmoja ajue hawa watu wanapigwa kwa ajili hawa wamezidi, wamekwenda kumwasi Allah subhanahu, wanapiga bakora, hali ya kuwa watu wanaona itakuwa ni funzo kwangu na ni funzo kwako. Bakora 100. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie nini? Zina. Hakika hiyo zinaa ni uchafu wa wazi na ni njia mbaya. Ina maana nyinyi msikaribie zinaa, na zinaa ina vigawanyo, ndugu zangu wa Kiislamu, zinaa ina vigawanyo katika mwili wako unapotembea, hivi viungo ambavyo kwamba anakupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kiungo kina njia zake za kuzini. Masikio yana zina, na zinaa ya masikio nini? Ni kusikiliza. Mkono una zinaa. Zinaa ni ipi? Zinaa ya mikono ni kule kushika, na miguu ina zinaa, na zinaa yake ni ipi? Kule kunyanyua hatua uende katika maasi. Yani kila kiungo kwa mwanadamu kina zinaa, lakini hii zinaa kwamba tuieleza sisi ni ile zinaa kubwa zaidi, kwa sababu masikio, mikono, hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kuepukika, anaweza kuhifadhika kwa mambo hayo. Kila mmoja hapa ana jambo kama hili. Lakini uzuri zaidi, urudi nyuma, umpige magoti Allah, umwombe nini? Msamaha, na ile toba iwe ni toba ya ukweli. Kwa hiyo anasema kwamba msikaribie nini? Zinaa. Zinaa ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa zaidi. Tukieleza katika hadithi moja, wa an Ubadata bin Samit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khudhu anni, khudhu anni, chukueni kwangu mimi, chukueni kwangu mimi. Mtume anatuelezea faqad ja'ala Allahu lahunna sabila, hakika amejalia kwa mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala njia. Hayo mambo ambayo kwamba mtume amekwenda kuyataja na ambayo kwamba amekwenda kueleza, Allah amejalia zina, amejalia njia. Ikiwa leo wewe umekwenda kufanya kosa, kuna njia ambazo kwamba mtume amekwenda kukuonyesha atakana ufuate njia hii, ndio utapata toba ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mtume anasema albikru bilbikri, bikra kwa bikra, yani bikra wa kiume na bikra wa kike, yani mwanaume ambaye hajaoa na mwanamke ambaye hajaolewa. Asema kwamba hawa mtakapowapata wamekwenda kufanya zinaa, jaldu mia, ni bakora 100, wa nafyu sana, na kutolewa ndani ya mji mwaka mzima. Barubaru wa kiume ambaye hajaoa akipatikaniwa amekwenda kufanya zinaa, na barubaru wa kike ambaye amekwenda kufanya machafu kama haya, kitu cha kwanza hukumu ya Allah ni nyinyi muwapige bakora 100. Baada ya bakora 100, yule barubaru wa kike na barubaru wa kiume wanatolewa ndani ya mji, wanapelekwa kwenye msitu mwaka mzima, hawaingii ndani ya mji. Yaani hakuna kukaa unakula bakora 100 halafu unatolewa ndani ya mji, unakaa porini mwaka mzima, hakuna kuja wapi? Kule porini utakaa na nani? Zaidi ya kuliwa na wanyama tu. Hivi saa hii mmoja tukimpiga hapa, halafu tukamrusha kule kwenye pori, kule kwenye pori kuna wanyama gani? Kuna wanyama, hakuna wanyama? Ina maana ukipelekwa kule, kilichobakia ni kufanyaje? Wanyama watakwenda kukutafuna wewe, na wewe ukae kwenye pori, atolewe ndani ya mji akae mwaka mzima, ndio arudi wapi? Mjini. Yaani ikiwa imemalizika mwaka mzima, itakuwa ile toba yako sasa imekubalika. Ile toba imekubalika. Ule bakora 100 utolewe ndani ya mji, ukae mwaka mzima, ukirudi sasa ile toba imekwenda kukubaliwa. Allah amekwenda kukufutia madhambi yako. Kwa mzinifu, kwa mtu ambaye kwamba hajaolewa wala hajaoa na wamekwenda kufanya kitendo kama hichi, ina maana hukumu yao ni hii hapa.
Na kwa barubaru ambaye hajaoa na mwanamke ambaye hajaolewa, sheria hii inakwenda nje ya mwezi wa Ramadhani na ndani ya mwezi wa Ramadhani na baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa kuna yeyote ambaye kwamba amekwenda kufanya zinaa ndani ya mji atakwenda kutolewa. Mwanamke mmoja amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, mimi nimekwenda kubeba ujauzito, nimebeba ujauzito na kiume ambacho kwamba mimi nakibeba nimekwenda kukipata nje ya ndoa, mimi sijaolewa na nimekwenda kupata kiume kama hichi. Mtume akamtazama, akamuuliza na wazazi, akamwambia ndio, akamwambia nitie wazazi wako. Walipokuja akawaambia, mchukueni huyu, nendeni aulee ujauzito mpaka ajifungue, amnyonyeshe mtoto miaka 2, ampangie, akimaliza aje hapa. Mwanamke kweli amekwenda kulea ujauzito, halafu amekwenda kujifungua, akamnyonyesha mtoto miaka 2. Baada ya kumaliza akampangia kila kitu, akamfuata, ya Rasulullah, mimi nimekuja, kuna yale maagano tuliyoagana yale, nimekuja ya Rasulullah, simamisha kwangu mimi. Mtume akaamrisha watu, akashikwa huyu, amekwenda kupigwa mpaka akauliwa, halafu amekwenda kuswaliwa, amekwenda kuzikwa. Watu wamekwenda kushangaa, baadhi ya maswahaba. Lakini yule mwanamke amekwenda kutubia toba. Si kila mmoja anaweza kutubia, hata mke wako hawezi kutubia hivi. Msichana wako si kila mtu, yani watu wote wanajua mke wa fulani tayari kashafanya zinaa, msichana fulani tayari kashafanya. Lakini huyu mwanamke kwa sababu anataka toba itoka kwa Allah, amekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwingine tutakwenda kumweleza, tutaeleza huyu mwanaume ambaye kwamba ni mfano wa huyu ambaye kwamba alikwenda kufanya hivyo. Hadithi wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala ata rajulun min almuslimina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimjilia mtu kumjilia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fil masjidi, na mtume ako wapi? Msikitini. Mtume anafanya mambo yake wapi? Msikitini. Yule mtu amemjilia mtume na mtume ako msikitini. Fanadahu, huyu bwana akamnadia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana amekwenda kumwita ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Amekwenda kunadi akisema, faqala ya Rasulullah inni zanaitu, hakika mimi nimezini. Mtu amejileta mwenyewe, mtu amejileta mwenyewe, amemjilia nani? Mtume. Jiulize kwa nini amemjilia mtume? Kuna kitu anahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia mtume, inni zanaitu, hakika mimi nimezini ya Rasulullah. Fa'arada anhu, mtume akamkengeuka. Kumkengeuka mtume bi maana akageuka kwa upande mwingine. Alisema maneno haya, mtume akageuka upande mwingine. Fatanaha tilqaa wajhi, huyu bwana alipomuona mtume alifanya hivyo, akamwendea kwa uso wake, yani amemwendea kwa ule upande ambao kwamba mtume ameelekea. Ina maana mtume sasa huyu ameelekea kwengine, huyu bwana akamwendea tena mtume kwa uso wake. Faqala ya Rasulullah, akamrejelea tena akamwambia kwamba inni zanaitu, ambia Rasulullah, hakika mimi nimezini. Bimaana nimekwambia nimezini, wewe ukageuka kwengine. Nimekuja tena mbele yako nakwambia Rasulullah, hakika mimi nimezini. Fa'arada anhu hatta thanna dhalika alayhi arba marratin, mtume akamkengeuka tena akageuka kwengine. Huyu mtu hili jambo amelirejelea mpaka mara nne. Akaendelea kumwambia mtume, mtume akigeuka hivi neno mpaka mara nne. Sasa mtume aliposikiliza mpaka mara nne, falamma shahida ala nafsihi arba'a shahadati, huyu mtu alipotoa ushahidi kuitolea nafsi yake mara nne, daahu Rasulullahi, amemwita yeye mtume wa Allah, amemwita huyu bwana akamwambia njoo. Faqala, mtume amesema, abika jununun, je, wewe una wazimu? Mtume ataka kuhakikisha kwanza, wewe umekuja hapo unaniambia umezini, umezini. Mtume anamuuliza, je, kusema haya maneno yote wewe una wazimu? Qala la. Huyu bwana akamwambia Rasulullah, mimi sina wazimu, ninachokisema najua ninasema kitu gani. Kwa hiyo nilichokisema nimekwambia Rasulullah, mimi nimezini. Mtume anahakikisha.
Je, wewe una wazimu? Akamwambia mimi sina wazimu. Qala fahal ahsanta, je umehifadhika? Maana yake je umeoa? Mtume anamuuliza, akamwambia, akasema qala naam, amesema ndiyo ya Rasulullah, mimi nimeoa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, kuambia watu idhhabu bihi farjumuhu, nendeni naye mumpige nini? Mumpige mawe mpaka afariki. Yeyote atakayefanya zinaa, mwanaume aliyeoa na mwanamke aliyeolewa, wakipatikaniwa hawa wamekwenda kufanya zinaa, hukumu yao ni kupigwa bakora 100, kisha wapigwe mawe mpaka wende wakafariki, wende akafa. Hii ndio hukumu, wa tilka hududullah, hii ndio mipaka ya Allah, ndio hukumu za Allah hizi. Mwanaume aina yote aliyeoa na mwanamke aliyeolewa watakapopatikaniwa wamekwenda kufanya zinaa na ushahidi ukaenda kuthubutu, hawa watapigwa bakora 100. Baada ya kupigwa bakora 100 wapigwe mawe mpaka waende wakafanya nini? Wakafariki. Swali nitawauliza, hakuna mtu aliyemkosea Allah kwa njia kama hiyo? Wewe unasema tu umetubia. Wale wa zamani walipotubia walimfuata Mtume na wakakubali, wamepigwa mawe mpaka wamekwenda kufa duniani, na pale walipokufa yale makosa yao ni kwamba wamekwenda kusamehewa. Wakikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataambiwa ingieni peponi, kwa sababu wamekwenda kutubia. Na yule ambaye kwamba hatokwenda kutubia jambo kama hili, atakaposimama mbele ya Allah, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha malaika, atawaambia mkamateni huyu, mtupeni motoni, kwa sababu hukutubia duniani. Unasema tu mimi nimetubia, lakini ile toba ina vitendo. Yaani ukisema mimi nimerudi kwa Allah, urudi kiukweli, si unarudi kwa Allah leo umefanya kosa, umerudi kwa Allah, kesho warudia lile lile kosa, haujatubia. Ukisema mimi nimekwenda kuiba, kweli muumini anaweza kukosea akaiba. Sasa ikiwa umeiba, umekubali kurudi kwa Allah, leo umerudi tena umekwenda kutubia. Yaani leo, jana umeiba, leo umesema unarudi kwa Allah, tena ulipolewa umekuja msikitini ukalia, alafu kesho tena umeenda tena unamwibia huyu. Si toba hiyo, unamchezea Allah. Unamchezea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mola anataka mja akitubia jambo mtu asirudie tena kufanya lile jambo. Na yeyote ambaye atakwenda kufanyiwa mambo kama haya, kwa wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa, watakapopigwa bakora 100 na wakatolewa ndani ya mji wakakaa mwaka mzima, wakirudi wasiregelee jambo kama hili. Unajua kwa nini wake wengi wanaachana na mabwana zao kwa jambo kama hili? Ni kwa sababu zile sheria za Allah hatutekelezi. Ingelikuwa zile sheria Allah zatekelezwa, basi hakuna mtu ambaye mke wake anaweza kutoka nje ya ndoa. Na mwanaume usipige kifua kumwambia mke wako sisi tumeruhusiwa wanawake wanne. Hapana, walioruhusiwa ni wale ambao kwamba wameoa wanawake wanne wakawa wapi? Ndani ya nyumba, wanawapatia chakula kila kitu. Lakini Mola hajaruhusu mwanaume ambaye kwamba ana mke mmoja eti useme umeongeza halafu kuna kimada nje. Utakapopatikaniwa kule wewe unatembea na mke ambaye kwamba si mke wako, sheria ya Allah lazima ikukamate. Na ikiwa sheria ya Allah ikukamata, haukusimamishiwa hapa duniani, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kusimamishiwa mambo kama haya. Ndugu, mwisho nitawaambia wasia wangu ama ukumbusho wangu wa leo ni leo, haswa kwa wale ambao kwamba wamekwenda kuwapangishia wanawake ambao hawajaoa. Ni haramu, tena ni haramu, tena ni haramu. Umekwenda kumpangishia mwanamke, unamchukulia mavazi, unampatia chakula, na usiku unalala pale pale, unasema huyu ni mwanamke wangu, wakati wewe mwenyewe hujamuoa. Ni kosa kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mke wako ndani ya nyumba analia kilio cha usiku, wewe unatoka unaenda kumpatia. Wewe yule ambaye kwamba hujamuoa umekwenda kumpatia kuku, halafu yule mke ambaye kwamba ako ndani ya nyumba umemuoa kwa halali, ni kwamba wewe unakwenda kumpatia omena. Omena. Umekwenda Ni magumu, lakini kwa yule ambaye kwamba hujamuona, unampatia kuku, unampatia nyama, kila kitu. Akikupikia ni dhambi, akikufulia ni dhambi, chochote atakachokufanyia yule mwanamke ambaye kwamba hujamuoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhambi, na hukumu ya Allah ni lazima isimame juu yako. Kama haikusimama mbele, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kujibu maswali ambayo utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa, Ramadhani inakuja. Kwa wale ambao wana tabia kama hizi, wafanye bidii wale wanawake waoe. Tufanyeni bidii wale wanawake tuwaoe, kwa sababu mwezi wa Ramadhani hili ni kosa tayari, na ukija mwezi wa Ramadhani tena ikiwa unaendelea hauna saumu, na yeyote ambaye kwamba, angalia hukumu ya Allah, mume ambaye kwamba amekwenda kuoa mke, leo atakwenda kuteleza mchana wa mwezi wa Ramadhani. Aliambiwa yule ambaye kwamba ameoa mchana wa Ramadhani na amekwenda kufanya ibada yeye na mke wake, imesemekana huyu atoe kafara, na kafara itqu raqabatin mu'mina, ni kuacha mtumwa huri tena mu'min. Ikiwa hawezi afunge miezi miwili yenye kufuatana, na ikiwa hatofunga miezi miwili yenye kufuatana, yeye alishe maskini 60. Na hukumu hii ni kwa mtu ambaye yuko ndani ya ndoa amekwenda kumwingilia mke wake mchana wa Ramadhani, hukumu yake ni hii. Lakini ikiwa atatoka nje, ile hukumu imekwenda kubadilika kwa haya ambayo kwamba nimekwenda kueleza. Ikiwa nimeteleza mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepatia, basi ni taufiki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi